Mahakama Kuu ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba uvamizi wa Israeli katika maeneo ya Wapalestina ni kinyume cha sheria. Mahakama ya Juu ya Umoja wa Mataifa imesema uvamizi wa Israeli katika maeneo ya Wapalestina ni kinyume cha sheria za kimataifa. Mahakama hiyo ya kimataifa ya haki ya ICJ imesema Israeli inapaswa kusimamisha shughuli za makazi katika ukingo wa magharibi mwa Yerusalemu Mashariki inayokaliwa na kukomesha uvamizi wake haramu wa maeneo hayo pamoja na ukanda wa Gaza haraka iwezekanavyo. Agizo hilo la ushauri wa mahakama sio lazima kisheria, lakini bado lina uzito mkubwa wa kisiasa na ni mara ya kwanza kwa ICJ kutoa msimamo wake kuhusu uhalali wa kisheria na ujenzi wa makazi hayo uliodumu kwa miaka 57. Mahakama ya ICJ yenye makao yake makuu The Hague nchini Uholanzi imekuwa ikichunguza suala hilo tangu mwanzoni mwa mwaka jana kwa ombi la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Na pale nchini Urusi tunaambiwa kwamba nchi hiyo imemfunga jela mwandishi wa habari wa Marekani kwa makosa ya ujasusi. Mwandishi wa habari wa Marekani Evans amehukumiwa na mahakama ya Urusi kifungo cha miaka 16 katika gereza lenye ulinzi mkali kwa makosa ya ujasusi baada ya kesi ya siri inayohusishwa kuwa ni uzushi na mwajiri wake. Mwandishi huyo wa habari alikamatwa kwa mara ya kwanza Machi mwaka jana akiwa katika safari ya kuripoti katika jiji la Yakadriz, takriban kilomita 1600 mashariki wa Moscow na vyombo vya usalama. Waendesha mashtaka wamemshutumu kwa kufanyia kazi shirika la ujasusi la CIA na shutuma ambazo mwandishi huyo wa Marekani amezikanusha vikali. Hii ni mara ya kwanza kuhukumiwa kwa mwandishi wa habari wa Marekani kwa ujasusi nchini Urusi tangu vita baridi kumalizika zaidi ya miaka 30 iliyopita. Na kule Bangladesh tunaambiwa kwamba nchi hiyo imetoa tahadhari ya usalama huku maandamano mabaya yakiongezeka. Tahadhari ya usalama ya hali ya juu imetolewa kwa kote nchini Bangladesh huku ghasia mbaya kali ya wanafunzi pamoja na polisi yakiendelea. Mji mkuu wa Dhaka umekumbwa na ukosefu wa mtandao pamoja na laini za simu pia hazifanyi kazi. Siku ya jana jioni, maelfu ya waandamanaji walivamia kituo cha utangazaji cha serikali na kuharibu samani, kuvunja madirisha na taa na kuchoma moto baadhi ya jengo hilo la utangazaji. Waziri wa habari wa Bangladesh aliambia BBC kuwa matangazo yamesitishwa na wafanyakazi wengi walikuwa wameondoka kwenye jengo hilo lililopo katikati mwa mji mkuu. Ujumbe kwenye ukurasa rasmi wa mtandao wa Facebook wa BTV awali ulikuwa unasema wengi walikuwa wamekwama ndani ya jengo hilo na kuomba msaada kutoka kwa wazima moto ili kuzima moto huo. Mwandishi wa habari mkuu katika shirika hilo ambaye hakutaka jina lake litajwe aliambia BBC kwamba hali ilikuwa ni mbaya sana, hatukuwa na chaguo jingine ila kuondoka mahali hapo. Baadhi ya wenzetu walikuwa wamekwama ndani ya jengo hilo, sijui nini ambacho kiliwatokea. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende Kenya ambapo tunaambiwa kwamba maandamano ya Kenya, serikali imefichua mashirika ya Kenya yanayodaiwa kudhaminiwa na wakfu wa Ford. Wanasema serikali ya Kenya imeliandikia rasmi shirika la Ford Foundation likieleza wasiwasi mkubwa kuhusu shughuli zake za hivi majuzi za ufadhili za shirika hilo la Marekani nchini humo. Katika barua iliyotumwa kwa Bwana Bentley Walker, rais wa shirika hilo, amesema kupitia katibu wa huduma katika masuala ya kigeni, amesema kwamba baadhi ya wafadhili wa taasisi hiyo wanaweza kuchochea maandamano yanayoendelea nchini humo. Aliwashutumu baadhi ya mashirika hayo kwa kujihusisha katika shughuli zinazokiuka sheria za Kenya, ikiwa ni pamoja na uchochezi, matamshi ya chuki na uhamasishaji kwa kutumia taarifa potofu ambazo zinaweza kukiuka sera za shirika hilo. Ingawa tunatambua umuhimu wa kudumisha nafasi za kazi za kiraia na heshima pamoja na kanuni za serikali iliyo wazi ambayo sisi sote tunashiriki, vitendo vya baadhi ya mashirika yanapofadhili nchi, anakuambia kwamba vinakiuka sheria za Kenya, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku uchochezi, matamshi ya chuki, uasi pamoja na uhamasishaji kwa kutumia taarifa potofu. Matendo yao pia Inapingana na sera ya Oxford ya kuuliza swali iwapo shirika hilo wako wanachama wa sera hii na sasa una nia ya kuathiri vibaya mchakato wa kisiasa pamoja na sera ndani ya Jamhuri ya Kenya, barua hiyo iliongeza. Na tukiwa hapo hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba kanisa la Kenya limeuambia vijana wampe muda Rais Ruto. Kanisa la Kianglikana nchini Kenya limewataka vijana wa Kenya wanaopinga serikali kusitisha mara moja maandamano na kumpa Rais William Ruto muda wa kushughulikia malalamishi yao. Wakiongozwa na askofu mkuu katika kanisa hilo Joseph Ole Sapit, makasisi waliwapongeza waandamanaji kutokana na athari kubwa ya maandamano katika utawala wa Kenya Kwanza, ikiwa ni pamoja na kutimuliwa kwa baraza la mawaziri na baadaye kubadilishwa kwa aliyekuwa inspekta jenerali wa polisi. Askofu mkuu hata hivyo amesema kuwa Ruto anahitaji muda zaidi kushughulikia na malalamishi ya ziada yaliyotolewa wakati wa maandamano hayo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba baba yake mshambuliaji wa Trump anasema kwamba alipigia simu polisi kuhusu mwanaye kabla ya shambulio hilo. Baba yake mshambuliaji aliyejaribu kumuua Donald Trump alipiga simu polisi kabla ya mashambulizi ya Jumamosi kwa sababu alikuwa na wasiwasi kuhusu mtoto wake, kulingana na ripoti katika vyombo vya habari. Simu hiyo ni mojawapo ya vilivyofichuliwa kusababisha wasiwasi katika siku za hivi majuzi, vilivyoripotiwa katika vyombo vya sheria kabla ya milio ya risasi kusikika katika mkutano wa Trump siku ya Jumamosi iliyopita. Utekelezaji wa sheria, haswa huduma maalum ya usalama Marekani, imekabiliwa na maswali mengi kuhusu usalama, huku baadhi ya wabunge wakitoa wito mkuu wa shirika hilo kujiuzuru. Babake Matthew alipiga simu polisi kwa sababu alikuwa na wasiwasi kuhusu mtoto wake mahali alipo, chanzo cha sheria kiliambia mshirika wa BBC CBS. Alisema kwamba haijulikani ni lini simu hiyo ilipigwa, lakini ilikuwa ni kabla ya tukio la Trump kupigwa risasi. Fox News iliripoti kwamba wazazi wa Matthew, Mary pamoja na Matthew mwenyewe, waliwaambia maafisa kuwa walikuwa na wasiwasi kuhusu mtoto wao na kwamba aliondoka nyumbani bila kujulikana alipokwenda. Wazazi wake wote wanatoa ushirikiano katika uchunguzi wa FBI. Vyanzo vya utekelezaji wa sheria vimeviambia vyombo vya habari vya Marekani kwamba mtu huyo aliyekuwa na silaha alikuwa amefanya uchunguzi mtandaoni kuhusu tatizo kubwa la mfadhaiko la kongamano la kitaifa la chama cha Demokrati lililopangwa kufanyika mwezi wa Agosti. Pia alikuwa amehifadhi picha za Trump pamoja na Joe Biden, mwanasheria mkuu Merrick Garland, mkurugenzi wa FBI pamoja na mmoja wa familia ya kifalme ya Uingereza, kulingana na ripoti kutoka Washington Post. Wachunguzi bado wanajaribu kufuatilia chanzo cha kijana huyo mwenye umri wa miaka 20 ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na mwanajeshi mlengaji shabaha baada ya kufyatua risasi. Shambulio lake lilisababisha kifo cha mwanachama wa Republikani mmoja na wengine kadhaa kujeruhiwa.